Moja ya swali ambalo watu wengi wameniuliza sana ni kwamba ninawezaje kuwa mwandishi wa kitabu? Nawezaje kuandika kitabu changu? Wengine wanaamini kwamba wana ujumbe ambao wanataka kufikisha kwa jamii, lakini wengi wameshindwa kujua namna gani wanaweza wakaandika kitabu kikafika mpaka kikawa ni kitabu. Sasa kuwa na wazo la kuandika kitabu ni jambo mojawapo, kuwa na content, yani mambo ya kuandika ni jambo mojawapo, lakini kuwa na uwezo wa kuandika kitabu chako iko ni kitu kingine kabisa. Na ndio maana leo nataka tujifunze hatua 6 ambazo unaweza ukazitumia kuweza kuandika kitabu chochote ambacho unataka kukiandika na kikafanya vizuri, pia kuwafikia watu wengi na hasa kikaleta impact katika wale watu ambao watakisoma kitabu chako. Hatua ya kwanza kabisa ambayo ni muhimu sana uizingatie unapotaka kuandika kitabu chako, tunasema lazima ujibu swali la why. Why do you want to write a book? Kwa nini unataka kuandika kitabu? Hiki tunasema ni motive behind. Sababu gani inayokufanya wewe utake kuandika kitabu? Unajua sababu ndio inabeba nguvu ya kitabu chako. Unataka kuandika kitabu kwa sababu gani? Kuna watu wanataka kuandika kitabu kwa sababu kuna kitu wanakijua ambacho watu wengine hawakijui, wanafikiri wengine wakikijua pengine kitawasaidia. Kuna mtu kwa mfano ameandika kitabu The Confession of a Hitman, ameelezea mambo yaliyojificha ambayo yanafanywa pengine na watu wa serikali ya Marekani ya CIA, mambo mbalimbali. Ameandika kitabu chake. Kwa alikuwa anataka watu wajue vitu ambavyo vimejificha. Sasa wewe unataka kuandika kitabu kwa sababu gani? Kuna watu wanataka kuandika kitabu kwa sababu kuna mambo waliyapitia, hawataki wengine wayapitie, wanataka kushare experience, wanataka kuwasaidia watu wengine wasipitie katika ile hali. Kwa hiyo motive yako wewe ni nini? Sasa unapokuwa na motive ambayo haiko sahihi, moja kwa moja ujue kitabu chako kinaanza kufeli kabla hakijawafikia yule mlaji. Kwa sababu swala la msingi la uandishi wa kitabu unachotakiwa kujiuliza ni hivi: mtu akimaliza kuandika kitabu changu, akimaliza kusoma kitabu changu, anatakiwa amepata impact gani? Anatakiwa amejifunza nini? Anatakiwa amepata mabadiliko gani? Usipoweza kulijibu swali hilo, kitabu chochote utakachokiandika kitakosa nguvu, kitakosa mantiki na kitakosa kubadilisha maisha ya watu. Kumbuka, kitabu chochote lazima kiguse maisha ya watu kwa namna fulani. Kwa hiyo kuna wengine wanaandika vitabu kwa ajili ya kufurahisha, kwa sababu watu ili wafurahi wacheke. Kuna wengine wanaandika hadithi, kuna vitu mbalimbali. Sasa wewe lazima ujue why do you want to write a book? Usipoweza kujibu swali la why, hatua zote zinazofuata zinaweza zisiwe na msaada sana. Kwa hiyo cha kwanza kabisa jiulize, kwa nini nataka kuandika kitabu? Na ili ujibu swali hili, ningekupa changamoto uandike sentensi moja inayoelezea kwa nini unataka kuandika kitabu. Ukiona unashindwa kuandika hiyo sentensi, maana yake bado hauna sababu ya msingi ya wewe kuweza kuandika hicho kitabu. Hatua ya pili, step number 2 ambayo unatakiwa kuifuatilia unapoandika kitabu chako, unasema you have to choose the message. Fuatilia au chagua ujumbe ambao unataka kufikisha. Unataka uandike ujumbe kwenye eneo gani? Unapotaka kuandika yako mambo mengi sana. Mwingine anasema nataka kuandika mambo yanayohusiana na fedha. Mwingine anasema mambo yanayohusiana na mahusiano. Mwingine anasema mambo yanayohusiana na michezo. Mwingine atasema mambo yanayohusiana na vipaji. Lakini wewe binafsi unataka uandike katika ujumbe gani? Sasa ujumbe ziko nyingi sana. Sasa huwezi ukaandika kila ujumbe, lazima uchague eneo fulani maalum. Na hapa kwenye kuchagua kuna vitu vingi vinaweza vika drive, vikakusukuma kwa nini uchague ujumbe huo. Kuna sababu tofauti tofauti, watu wana sababu tofauti tofauti. Kama nilivyosema pale mwanzoni kwenye why, inawezekana mtu anataka kuchagua ujumbe kwa sababu amepitia hicho kitu. Kwa hiyo anaamini ule ujumbe ni wa muhimu. Kuna mtu ambaye anachagua ujumbe kwa sababu ya uzoefu wake, experience yake ameipata. Amefanya kazi labda kwenye shirika, amekuwa kwenye nafasi fulani kwa muda mrefu, anaamini ile eneo ana ufahamu wa kujitosheleza wewe kuweza kuandika kile kitabu chako. Kwa hiyo wewe lazima uchague eneo husika ambalo unataka kuandikia kitabu chako. Na huwezi ukaandika mambo mengi sana, lazima uchague eneo maalum. Kwa hiyo swali la pili baada ya kujua kwa nini unataka kuandika kitabu ni unataka kuandika kitabu katika eneo gani? Kwa sababu hiyo itaanza ku narrow down, itaanza kukufanya sasa uwe na focus katika maandalizi yako ya uandishi wa kitabu. Kwa hiyo jibu hilo swali. Wakati unaanza unaweza ukawa na maeneo zaidi ya moja. Unaweza ukasema mimi naweza nikaelezea kuhusu finance, mambo ya fedha, naweza nikaelezea kuhusu mambo ya mahusiano, naweza nikaelezea kuhusu mambo ya vipaji. Kuna maeneo kadhaa, lakini mwisho wa siku lazima uanze na eneo moja, kwa sababu kile kitabu unachoandika itabidi ulenge katika eneo moja fulani. Kwa hiyo jiulize ni eneo gani ambalo wewe unataka kuliandikia. Jambo la tatu au step ya tatu tunasema learn from others. Learn from others. Kila eneo ambalo utachagua kuliandikia, kuna watu ambao tayari wamekwisha kuandika. Hamna topic mpya duniani. Kuna namna fulani itatofautiana tu namna gani wao wameandika, au itatofautiana tu na eneo gani wameligusia zaidi, au approach gani wameitumia, lakini ukweli ni kwamba chochote unachotaka kuandika, almost kila subject ina mtu tayari alikwisha kuiandika. Kwa hiyo unapoamua sasa nataka kuandika kuhusiana na mambo ya fedha kwa mfano, unatakiwa ujiulize wangapi wameandika kuhusiana na mambo ya fedha. Kwa hiyo utatafuta watu ambao wamezungumza kuhusiana na mambo ya fedha. Utamtafuta Robert Kiyosaki, utasoma vitabu vyake vya fedha. Utamtafuta Emmanuel Odile ambaye ameandika The School of Money, utatafuta kujifunza mambo ya fedha. Utatafuta watu mbalimbali ambao wameandika vitabu vya fedha. Utamtafuta Joel Nanauka ambaye ameandika Ongeza Kipato Chako, utajifunza kule. Sasa kwa nini unafanya vile? Unafanya vile ili ujue wengine wameeleza nini, kwa sababu unachotaka kukifanya kwa watu ambao watasoma kitabu chako wapate kitu kipya ambacho kitawasaidia, au kama ni kitu kile kile lakini katika namna tofauti ambayo hawajawahi kuiona pia. Kwa hiyo unaposoma ni kama unafanya research, unajaribu ku collect information, unajaribu kutafuta taarifa ili kusaidia kujua wewe utakapoandika hasa unajaza gap gani ambalo halipo kwenye soko, ambalo wewe watu wengine hawajawahi kulizungumzia, au unataka kulizungumzia lile lile katika namna ya tofauti. Kwa hiyo usianze kuandika kitabu kabla hujawa na reference ya vitabu vya watu wengine, au hujawa na reference ya kusoma kuhusu watu wengine, wamesema nini, wamezungumza nini, ili iwe rahisi sasa kwa wewe kwenda katika sehemu ambayo itakuwa na mantiki zaidi. Sababu wakati mwingine unaweza ukajigundua unataka kusema kitu alafu kile unachotaka kusema mwingine kakisema kama kilivyo, watu watasema mbona unarudia mambo mengine. Sasa ukisoma kuhusiana na wengine utasema okay, ni sawa, amezungumza kwa namna hii, lakini mimi nakuja kwa namna ya tofauti. Step ya 4 ambayo unatakiwa kuizingatia unapoandika kitabu chako, tunasema sasa outline your topics. Outline your topics. You cannot cover everything. Huwezi kuzungumza kwa mfano eneo la fedha itazungumza kuhusiana, pengine unataka kuzungumza historia ya fedha ikoje, unataka kuzungumza mambo ya budget, unataka kuzungumza mambo ya biashara, unataka kuzungumza mambo ya uwekezaji. Mambo ni mengi sana. Sasa huwezi ukazungumza mambo yote. Kwa hiyo ukishajua ile eneo lako na ukishakuwa umesoma sasa, unaweza uka outline ukasema mimi kwenye eneo la fedha nitazungumzia mambo yanayohusiana na budget zaidi, au nitazungumzia mambo yanayohusiana na uwekezaji zaidi, au nita combine maeneo mawili, hili na hili nitajumlisha, au kwenye mahusiano mimi nitazungumzia zaidi kutatua migogoro zaidi, au kwenye mahusiano nitazungumzia mawasiliano katika. Kwa hiyo lazima uchague vitu ambavyo unataka kuvizungumza. Kwa hiyo lazima una outline. Kwa hiyo unaandika nitazungumzia mambo 10, nitazungumzia mambo 5. Kwa hiyo unaandika 1, 2, 3, 4, 5. Lakini unapofika hatua hii unaanza kupata picha sasa kwamba haya ndio maeneo hasa nitakayokuwa nimeagusia katika kile ambacho nataka kukizungumza. Na utakapokuwa ukisoma zile wengine walichoandika itakusaidia sana, kwa sababu utagundua kuna maeneo pengine hawakuyagusia au waliyagusia kidogo, au pengine waliyagusia kwa namna ambayo mambo yamekwisha kubadilika walivyoongea wao na sasa hivi mifano waliotumia pengine iko irrelevant. Kwa sasa hivi inaweza ikakusaidia kuja na approach ambayo ni nzuri zaidi. Step ya 5 ambayo unatakiwa kuifuata sasa unapokuwa umeshaandika topic zako, tunasema schedule time to write your book. Weka muda wako sasa, utaandikaje kitabu chako? Weka timeline. Sema kwamba mimi kitabu changu hiki nitakiandika labda kwa miezi 5. Kitabu changu hiki nitakiandika kwa mwaka mmoja. Kitabu changu hiki nitakiandika kwa miezi 2. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka muda. Na ukishaweka muda kwamba hichi kitabu nataka kitoke mwaka fulani, baada hapo utatafuta accountability partner. Ni vizuri sana. Wale ambao wamekuwa kufuatilia masomo yangu hasa kwenye mambo ya kutimiza malengo, nimekuwa nikizungumza sana hili swala. Unatakiwa utafute mtu ambaye mnaweza kuwajibishana. Kwa hiyo unatafuta mtu ambaye unamwambia, bwana, kuanzia leo Stanley, nimeamua kuandika kitabu. Sasa hichi kitabu nakusudia kukitimiza baada ya miezi 6. Kwa hiyo naomba nitakuwa nakupa ripoti kila baada ya mwezi mmoja, au tunakutana kila baada ya mwezi mmoja na kushirikisha na kuambia. Kwa hiyo hii inakusaidia sana ili usipoteze muda na usiwe mvivu kwenye kile ambacho unakifanya. Accountability partner. Lakini njia nyingine, weka uandishi wako katika blocks. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi nitakuwa naandika kitabu kila siku kwa mfano nusu saa. Mwingine anasema hapana, kila siku siwezi. Nitakuwa naandika kitabu kila weekend, siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 mpaka saa 12 jioni. Huo ni muda wangu. Bila kujali nini kitatokea, lazima niandike. Watu wengi sana wanafikiri kuandika kitabu ni kitu ambacho kinakuja chenyewe. Hapana. Unapojiwekea ile discipline ya uandishi, na ndipo ambavyo ile invention, creativity huwa inakuja pale unapokuwa unataka kuandika. Kuna mtu mmoja alisema, kuna mtu mmoja mwandishi mmoja aliambiwa kwamba wewe una inspiration nyingi sana za kuandika vitabu. Akasema it is true, but my inspiration comes every day at 8 in the morning. Akimaanisha kwamba Kumbe ule muda ambao unajipangilia kuandika ndio muda ambao inspiration inakuja. Kwa panga muda, utakuwa unaandika wakati gani. Na sio lazima uwe na muda mwingi, unaweza ukapanga hata blocks za dakika 20, blocks za dakika 10 au blocks za dakika 30, lakini weka muda. Mimi kwenye vitabu vyangu kuna vitabu ambavyo nimeviandika kwa miaka 4, kuna vitabu ambavyo nimeviandika kwa miaka 2, sasa na kitabu kingine ambacho ni mwaka wa 4 sasa naendelea kukiandika. Kuna vitabu ambavyo nimeandika kwa muda mfupi tu, kwa miezi 6, kwa miezi 3 vipo. Inategemea sasa na ukubwa wa vitabu, inategemea na depth, ule undani wa topic unayotaka kuandika, vingine vinahitaji research nyingi sana. Kwa hiyo inategemea aina ya kitabu. Kwa hiyo lakini cha muhimu ni kwamba panga muda. Kwa mfano mwaka huu mimi na schedule ambayo nilishaipanga tangu mwaka jana. Kila wakati gani kuna vitabu gani naviandika, na kwa hiyo inanisaidia vitabu vya kuchagua kusoma, ku research, inakuwa inaniandaa mapema sana. Na hatua ya mwisho ambayo unatakiwa kuifanya unapokuwa unaandika kitabu, tunasema have reviewers. Step ya 6 ni kutafuta reviewers, watu ambao watakipitia kitabu chako. Watu ambao watatoa fair opinion, watakwambia kitabu umekiandika vizuri lakini hii approach iko hapa. Kwa hiyo kuna wakati niliandika kitabu alafu mtu akakisoma akaniambia kuna eneo fulani umelizungumzia kidogo sana lakini lina umuhimu sana kulizungumzia. Kwa hiyo ikanisaidia ku expand. Lakini wakati mwingine mtu unaweza kukuta mtu mimi ananipa kitabu na kiangalia, ukiangalia unakuta kuna contradicting thoughts. Unakuta kitu alichokizungumzia page ya nani chapter ya kwanza, ukija kukisoma chapter ya 6 ni kama vile vinapingana fulani, kwa kama vinamchanganya yule mtu. Au mwingine unakuta amekoti mambo ya watu lakini hajafanya reference. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wanaweza kukusaidia. Kwa hiyo unaweza ukamchagua mtu kureview kulingana na expertise yake, kwamba labda ni mtu wa fedha. Kwa hiyo kitabu changu cha Ongeza Kipato, niliwatafuta watu ambao ni wataalamu wa mambo ya fedha. Nikatafuta rafiki yangu ambaye yuko pale BOT ni mtaalamu wa mambo ya fedha, nikampa. Nikamtafuta mtu ambaye ni financial consultant, nikampa, akakiangalia. Kwa hiyo akaona kwa jicho ambalo mimi kuna vitu nilikuwa sijaweza kuviona kwa sababu ya kiutaalamu zaidi. Kwa hiyo vitu ambavyo ni technical, unaweza kumpa mtu kwa sababu ya technicality yake, kwamba ana ujuzi katika lile eneo. Kwa hiyo au ukampa mtu kwa ajili ya kuangalia kitu maalum ambacho anataka akiangalie pia. Lakini ni muhimu sana unapoandika kitabu upate watu wa kukipitia. Wakati mwingine zaidi ya mtu mmoja, unaweza kupata watu wawili au watu watatu kutegemea na kitabu chako kiko cha namna gani. Sasa najua bado kuna mambo mengi ambayo ungependa kujua kuhusiana na uandishi wa vitabu, na unaweza ukashiriki pia kwenye darasa langu ambalo huwa nalifanya la uandishi wa vitabu pia, ukatumia namba ambazo zinaonekana kwenye video, ukaulizia lini inafanyika ukajiunga nalo. Lakini pia huwa nalifanya online, kwa hiyo pia unaweza ukashiriki pia kwa namna moja au nyingine kuhusiana na art ya kuandika vitabu. Ipo bado kuna vitu vingi ambavyo hatujavigusia, lakini ningependa kusikia kutoka kwako. Je, unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment, wewe unataka kuandika kitabu cha namna gani? Unataka kuandika nini? Umefikiria kuandika kitabu au unakwama wapi mpaka unashindwa kuandika kitabu? Hebu tushirikishane hapo chini kwenye comment, na sisi kama familia tutajifunza na kupeana experience namna gani tunaweza tukafanikiwa. See you at the top.